Davan Trappe, tukiangalia kwenye historia ya mziki wa hip hop wa Arusha, back days kuna ngoma kibao zimefanyika na ni nzuri. Mfano tukijaribu kuangalia kwa brothers kina JCB alifanya ngoma kibao, mfano ile Ukisikia Paa ni nyimbo fulani ambayo iko kwenye icon ya mziki wa Arusha.
Kubwa sana, kubwa, yeah, kubwa sana.
Lakini pia Chindo Mani naye ana ngoma kibao, Story by Nyoka.
Yeah. Kubwa sana.
Tukirudi pia kuna Torati ya Mtaa.
Kubwa sana. Those are legends.
Tukirudi pia kwa kina Lodays, kina Watuwezi wapo na Kotunako pia wapo kina Joh Makini, Steam zimelipiwa kule.
Kubwa sana, kubwa sana.
Fidovato naye pia back days alikuwepo na Kotunako, tusimwache nyuma sana. Lakini pia Chuga hiyo nayo pia imefanya vizuri. Kwa upande wa Davan Trappe, ni ngoma gani ambayo tunaweza tukasema hii ni ngoma ambayo imekuwa ina represent Arusha all the time? Tunaipa hiyo credit. Hii ngoma imebeba hip hop ya Arusha all the time.
Like I said, kuna spotlight ambazo sisi wengi hatujazifikia, umeshaelewa, za kusema zime break hivyo, lakini kuna ngoma nimefanya na JCB unayosema ambayo inaitwa Laigwanani. Mashahidi wako wengi tu, shahidi huko YouTube, iko Instagram, kuna videos tumefanya mashow na JCB kwenye Kilimanjaro Marathon, uwanja mzima unarukaruka Laigwanani. Umeshaelewa? Ngoma iko kwenye mabaa wapi, kila mahali, unajua Laigwanani imechezwa kila mahali. Kuna ngoma nimefanya nyuma na Hardmad Kidume inaitwa Iko Wazi. Unajua zile ni moja ya ngoma kubwa kabisa ambazo Davan Trappe amefanya na zikaenda mbali. Kuna ngoma nimefanya ya R City nilifanya na Adam Chomvu na mwanangu mmoja anaitwa J Force. Unajua zile ni ngoma ambazo pia zilienda mbali, achilia mbali collaborations kubwa ambazo nimezifanya, hazijatoka zingine bado na kina Domokaya na kina nani, ngoma kama I Made It na ngoma zingine kibao tu ukifuatilia utakuja kuona, lakini kuna ngoma nyingi ambazo zilitoka pengine hazijafika waves kubwa kama ambazo zimefika za brothers wangu nyuma kama kina Lodize na kina Joh Makini, na hii yote ni kwa sababu ya spotlight. Like I said, times are different. Ngoma kama Laigwanani naitoa 2020 kama sikosei, unajua tayari times are different, huwezi ukalinganisha 2020 na 2004. Umeshaelewa? Ngoma kama Iko Wazi na Hard Mad inatoka 2015, huwezi ukailinganisha na ngoma kama si ngoma ya nani ambayo imetoka 2005. Umeshaelewa? Kwa sababu vipindi vinatofautiana, fan base zinatofautiana, si unajua? Lakini kipindi ambacho mziki gani umedominate, tunakuja kuona Tanzania sasa hivi ni mapiano manini ndio muziki yaliyodominate kuliko hip hop. Kwa hiyo huwezi ukaninyima mimi credit kwa sababu ya kwamba Davan ameshindwa kufika viwango vya watu waliopita, hapana. Au wasanii wa hip hop wa Arusha sasa hivi wanashindwa kufika viwango vya wasanii wa, hapana. Tuko kwenye times ambazo ni tofauti. Wao walikuwa wana hit kipindi hip hop ina dominate, wamekuta kina J Mondo wameshikilia chati, kina Ngwea wameshikilia chati, sijui unanielewa zile. Unaelewa zile. Kwa hiyo those times are different. Kipindi kile ilikuwa hip hop inapigwa kila mahali, ndo ina hit kila mahali. Sasa hivi tumekuta times zimebadilika na tuwalaumu nani? Tuwalaumu wao. Kwa sababu wao tu yani kijiti kimetoka kwao wakadaka mapiano, wakadaka nani? Si umeshaelewa zile? Bongo Flava ikateka. Kwa sababu tena siseme Bongo Flava sababu hata sisi wenyewe tunafanya Bongo Flava, lakini nazungumzia hizi genres kama mapiano na nini, ni vitu vimekuja kuteka. Umeshaelewa, vimekuja kuteka kiukubwa wakati hadi wao wenyewe wako wanafanya bado. They're struggling so much just like us. Sioni tofauti yoyote.
Lakini Davan, hujajibu swali langu sasa. Icon ya Arusha inabebwa na wimbo gani?
All time kama unataka kuzungumzia hivyo, kuna ngoma kama ya JCB ya Ukisikia Paa. Ile ni hit ya kufa mtu, unajua?
Acha kurudia all the time.
Yeah, kwa hiyo ukitaka kuzungumzia kwa of all time kama ngoma ambayo ni kali of all time kwa Arusha, ziko nyingi sana ambazo zimepita nyuma. Kuna ngoma ya ile alifanya JCB akawashirikisha machizi kibao, unajua zile, ile ilikuwa inaitwa Arusha, ile ilikuwa ni ngoma kubwa sana. Lakini kuna ngoma ya JCB Ukisikia Paa, ile ndo ngoma kubwa zaidi. Unajua, kwa sababu pia ukizungumzia lyrically JCB ndo msanii mkali zaidi kwa Arusha ambaye amewahi kutokea. Yaani kuna vitu utavikwepa, utakwepa unavyotaka, lakini that's the truth. Truth be told, unajua zile ni mtu ambaye ana wordplay, ana nini, ana zile quality zote za MC mkali. Sijui umeshanielewa. Utakwepa, utafanya nini, utachukia, lakini in reality iko hivyo, yani amebarikiwa zaidi kipaji. Si umeshaelewa?
Yeah, unajua unaweza ukabarikiwa kipaji lakini efforts zikawa ni tofauti na vitu kama hivyo. So hatukatai. Umeshaelewa, lakini legendary, yani ukizungumzia legends kabisa ambao wamefanya na wametisha sana, JCB alitisha sana na ukisikia paa, so umeshaelewa eh? Lakini pia huko nyuma kuna kama hawatuwezi za nako tunako mchizi wangu, so umeshaelewa, kuna wameinama wameinuka Joh Makini. Kwa hiyo mwachizi walifanya ngoma ambazo zili break airwaves kwa sababu kwa kipindi kile pia hip hop ilikuwa imeshika zaidi. So umeshaelewa, it was hip hop everywhere. Ukifungua redio utamsikia Fid Q, utamsikia Ngwea, utamsikia sijui nani, utamsikia my brother, my really good brother nani, J Mo. So umeshaelewa zile, utasikia kaka zetu kina Juma Nature wametawala. That's all hip hop. Utaicategorize unavyotaka but it's hip hop. Na wao ndio walikuwa wametawala. Ilikuwa mna msanii kama Juma Nature, ilikuwa mna msanii kama Professor J, alikuwa mna msanii of all time kama Ngwea. So umeshaelewa. Kwa hiyo walitawala airwaves kiasi kikubwa kuliko ambavyo sasa game sasa hivi tunajua Diamond Platnumz ameishikilia mkononi bro. Sio hip hop. He is not doing hip hop. Kashikilia Diamond Platnumz. So everyone is falling kwenye hiyo chambo ya Diamond kwamba kila mtu anataka afanye kama Diamond atoke. That's why hip hop imekosa kidogo, imekosa mashiko makubwa kama wao wanavyosema viwango, which is not really, sababu they're still in the game too and they're struggling like us.
Umesema kuna vigezo vingi sana ambavyo JCB ana deserve kuwa msanii bora wa hip hop wa Arusha all the time. Unaweza ukatudokezea hivyo vigezo?
Yeah, like I said, mimi nimezungumzia kipaji. Kwenye kupambana kuna watu wamepambana bro. Kuna watu wanapambana na game zao. Hata sasa hivi kuna watu wanapambana. Mimi napambana na game yangu sana. Fido Vato anapambana na game yake kishenzi. Just to do that big collaboration na Rayvanny katika heights ambazo Rayvanny amefika. Sio mchezo. So umeshaelewa zile. Kwa hiyo kupambana wise kupo. Lakini kuna ile mtu unamwangalia kipaji kama kipaji. Kipaji chake lyrically, unajua zile wordplay, zile, yani zile qualities zote za a good MC unazikuta kwamba JCB amekuwa nazo, na ni mtu ambaye sisi tumekuwa tumependa rap kupitia yeye. So umeshaelewa zile tu, amefanya, amekuwa ni idol wetu, unajua kwa ndio ile unaambiwa your favorite rappers idol. Yani wewe una rapa wako, labda wewe Kiswahili TV, labda rapa wako mkali si ni Davan Trappe. Sasa Davan Trappe si favorite rapper wako, sasa your favorite rappers idol ndo hao sasa kina JCB, yani wale ndo ma idol, unajua sababu ni watu wamekuwa na zile character zote za hip hop, za hip hop MC, unajua zile. That's why kwangu mimi naweza nikasema ni the best kwa sababu amekuwa na, yani ana package kubwa ya mtu ambaye ana qualify kwa hip hop MC, unajua zile. Lakini simaanishi kwamba kaka zangu wengine sio wakali, unajua kina JC, kina Joh Makini, kina Lord Eyez, unajua wamefanya ya kwao kwa kipindi chao, it's well and good, lakini kiukweli lyrically, unajua zile kwa kipaji kama kipaji, yo Makala is bad news, unajua. Lakini sisi pia lazima tujipe big ups zetu kwa kuweza kupambana pamoja na ugumu tuliokutana nao wa promotion na kutoa ngoma na kuhit, lakini tumeweza kusustain, kuwepo, kuendelea kufanya, kusikika tunavyoweza kusikika pale tunapoweza, unajua zile, it's no joke to be honest, unajua, na bado tunaendelea kufanya. Mtu unatakiwa ukate tamaa kama ngoma inatoka alafu haiendi kokote, unatakiwa ukate tamaa, lakini we don't lose hope, we don't lose it kabisa, yani bado tunaendelea kufanya. Kwa hiyo big ups to we, big ups to Davan Trappe and the rest of we.